Simulizi yetu inaanza vijana wawili Saidi na Abiola walikuwa wanakatiza katika mitaa ya Madale Mkoroshini, ambapo walikuwa kwa nyuma mtoto wa kike aliyekuwa anatembea kwa mwendo wa maringo huku mikononi akiwa ameshikilia mfuko uliokuwa umejaa viungo vya chakula, maana alikuwa ametoka sokoni. Sikioni alijiwekea earphone za Apple huku akiwa anasikiliza kawimbo taratibu. Zaki, Zaki, aliita Abiola ambaye alikuwa yuko nyuma kidogo ya huyo binti. Hata hivyo, kutokana na binti kuvalia earphone ilipelekea kuto kumsikia pindi anaitwa, hivyo hakuitika. Mfuate, acha uoga wewe, alisema Saidi huku akimsukuma Abiola aweze kumwahi binti yule. Abiola alijikaza kisabuni na kumfuata mtoto wa kike. Ukweli moyoni alikuwa anaogopa sana. Si unajua mtoto wa kiume kwa wasichana mpaka mwanze basi huwa inakuwa ni ngumu kweli kweli. Abiola alienda mpaka binti alipokuwa anatembea na ndipo akaanza kumtazama kwa ukaribu huku kijasho chembamba kikiwa kinamtoka. Zakia alimwangalia kuanzia juu mpaka chini kwa dharau, halafu alisimama na kutoa earphone kwenye sikio moja na kuguna. Alisema vile huku akibetua mdomo wake. Zakia, mambo? Aliuliza. Safi, binti alijibu kwa kizidi kumkagua kijana yule. Poa tu, nakuita muda wote lakini hunisikii, sijui ni kwa sababu ya earphone zako hizo? Aliuliza. Ndio, hebu nieleze shida yako. Zakia, unajua nimeshakwambia muda mrefu kwamba nakuhitaji sana. Sasa inakuja unanikatalia na message zangu hata hujibu lakini. He? Binti alitoa sauti ya mshangao. Hivi nikuulize swali ya Abiola? Niulize. Mara ngapi nimekuambia kwamba mimi sikutaki, sikutaki, sikutaki. Siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Hebu naomba uniache bana. Samahani, lakini nini? Nilishasema kwamba sikutaki. Wewe unavyonitazama mimi hapa unaona kwamba mimi ni hadhi yako? Hebu angalia watu hadhi yako huko bwana, alisema mtoto wa kike na kusoja. Alafu akaanza kutembea kwa mwendo haraka haraka. Da. Abiola alichoka na alibaki akimshangaa tu. Huku nyuma Saidi alikuwa amechuchumaa anakufa mbavu kwa kicheko. Yaani alicheka sana safari alipokumbuka mshikaji wake anamtambiaga kwamba mwanamke yule anampenda sana. Da, alisema Saidi. Nini sasa? Abiola aliuliza. Mani, yani yule demu mdogo sana. Unashindwa mtu una kazi kabisa, unalipwa mshahara 600,000. Huyu demu namshindwa kweli? Ah, mapenzi sio pesa mtu wangu. Ila mapenzi ni kwamba demu mwenyewe akupende. Mimi huyu demu nakwambia kwamba ni mgumu, hata kama ukimwonga milioni hatakubali yani, alisisitiza Abiola. Acha ufara. Ufara gani? Nakwambia kwamba ni hivi, hata huko Mike vipi huwezi kumpata huyu demu, alisema kijana huyo. Mimi? Mimi kabisa Saidi mimi, au unaongelea Saidi mwingine? Aliuliza Saidi. Wewe hapo ndio. Tuwekeane dau, alisema jamaa huku akinyosha kidole chake cha mwisho ili wapinge. Okay. Ukimpata huyu demu nakupa shilingi 100,000 Saidi. Laki? Aliuliza kwa mshangao. Yeah, 100,000. Yaani ukishindwa laki unanipa mimi. Haina noma. Nielekeze napoishi niende. Ah, nakupeleka mwenyewe. Poa, twende. Saidi na Abiola walikuwa ni vijana watani sana. Hivyo walitembea wakibishana njiani ili akaonyeshe sehemu anapoishi huyo binti. Walifika maeneo yaitwayo Pangaboi, ambapo pale Pangaboi kulikuwa na nyumba nyingi za kifahari zilizojengwa na matajiri waliokuwa wakiishi mitaa hiyo. Vijana hao walifika katika eneo lenye nyumba moja ya kifahari yenye ghorofa moja, ilikuwa nyeupe na ilikuwa imezungukwa na ukuta mweupe vile vile. Ukuta ule ulikuwa umekutanishwa na geti jeusi la kisasa lenye bei kubwa haswa. Pembeni kulikuwa na switch ya kupigia kengele ili ufunguliwe, vile vile kulikuwa na kamera iliyokuwa inamulika nje. Ndio wapi sasa? Saidi aliuliza. Ni hapa, Abiola alisema huku akinyosha mkono kwenye geti lile. Ni wakishua hivi? Aliuliza. Ya, ila ni mfanyakazi wa ndani tu katika hii nyumba, hivyo na kuachia jukumu la kumtega ndani ya geti hili. Saidi aliguna kwa uoga uliokuwa umejaa mshangao kweli kweli. Kesho yake asubuhi Saidi aliamka mapema. Hii ni kwa sababu Saidi alikuwa na tenda ya kwenda Kariakoo kwa ajili ya kuchukua mzigo wa viatu vya kike ambavyo mara nyingi alikuwa akifanya kuvitembeza mtaani ili apate chochote cha kuendesha maisha yake mjini hapo. Hata hivyo, alipofika kule aliweza kukutana na muuzaji wake wa kila siku, hivyo alichukua mzigo wa kutosha kisha akapanda gari za Tegeta Nyuki.
Alafu akamalizia na bajaji ya Madare mwisho ambapo yeye alishukia Mkoroshini. Kijana huyu alikuwa akiishi maeneo ya hapo hapo Mkoroshini. Saidi kichwani mwake hakuwa na kumbukumbu ya upuuzi wowote ule, ila alipanga kabisa kwamba leo naenda mpaka Mbopo, nataka nikauze huko. Aliwaza peke yake na kuupanga mzigo wake vizuri, kisha akatia begi mgongoni na baadhi ya viatu akavishika mkononi na kutoka nje akafunga mlango. Kijana huyu alikuwa ni machachari sana, mwenye maneno matamu ya kuvutia kwa wateja kila alipokuwa anapita. Hata hivyo alitembea haraka haraka, maana hakutaka kabisa jua kali limkutie njiani. Akiwa anatembea kwa bahati mbaya au nzuri, njia ya kwenda Mbopo alipita pale Pangaboi pakiwa ndio senta. Alipofika tu pale alishtuka na kukumbuka lile tukio alilokuwa ameambiwa na Abiora jana yake. Kijana Saidi alitabasamu na kutembea mpaka karibu na nyumba ile. Hata hivyo alipofika karibu na geti lile alisita kidogo na kuogopa, huku akiwa anawaza isije ikawa alipelekwa sehemu ambayo sio. Mwisho wa siku akakutana na shida tupu huko ndani. Saidi alitazama kushoto kulia, ndipo alipomwona mzee mmoja akipalilia mahindi. Hivyo akasogea karibu yake na kumpa salamu. Halo, habari? Alisalimia. Salama, ujambo? Sijambo mzee wangu. Naona kwamba unaendelea na majukumu hapo eh. Ah, ndio, ili watoto wale bwana, si unajua tena, alisema mzee huyo aliyekuwa amevaa barakashia kichwani. Ni kweli, samahani mzee wangu, kwenye hilo geti hapo ni kwa nani? Aliuliza Saidi. Hapo bwana ni kwa mtu mmoja hivi anaitwa Mpemba, alisema mzee huyo. Anaonekana na pesa eh? Aliuliza Saidi na kusogea karibu. Ah, lakini samahani, kuna binti na msaka nasikia kwamba anaishi humu ndani anaitwa Zakia, aliuliza. Zakia Maharage ya Mbeya? Aliuliza mzee huyo, na Saidi akashtuka kidogo. Anaitwa Maharage ya Mbeya? Ndio, yani ule binti ni mteremko sana yani. Kila mtu anajipigia tu. Mzee alionekana muhuni sana mzee yule. Du! Saidi alicheka sana maana yeye ndo alichokuwa na kitaka hicho. Kichwani aliwaza kwamba Raki sikashaipata ile kirahisi rahisi. Du! Huyo huyo ndo naye mtaka mzee wangu, alisema Saidi na kutabasamu. Haya, njoo simama hapa, mzee alisema hilo swala. Saidi alimsogelea na wote wakawa wanatizama getini kule. Ndani ya hilo geti jeusi hilo kuna vitu humo, alisema mzee. Mizigo kweli kweli yani. Wacha. Ndani ya hilo geti kuna mnazi. Ukiingia utamkuta mama mwenye nyumba chini ya mnazi ameketi akipanga majukumu. Ni Mwarabu huyo mama. Ehe. Kushoto na kulia, mbele na nyuma amezungukwa na wanawake wa aina mbalimbali wanne. Na kila mmoja ana umbo lake mzee. Yaani mmoja wao ndo huyo Zakia. Alafu kuna watoto wadogo wa kiume wanacheza, si unajua kwamba ni likizo hii? Alisema mzee. Ndio. Ehe. Juu ya ghorofa upande wa nyuma kule kuna ua. Nipe buku hapo, alisema mzee akinyoosha mkono. Kumbe maelezo yote yale alikuwa kazini mwamba huyo. Saidi alicheka na kuzamisha mkono mfukoni, akatoka na bukubuku kama sita hivi, akamtolea hapo moja na kumkabidhi. Nikiingia kuna bifu? Amna, huyo mama anacheka cheka tu huyo, mzee alisema na kuweka jembe begani akaondoka zake huku akimwacha Saidi njia panda. Saidi alijiuliza sana atawezaje kuingia humo ndani, na ndipo mwisho akapata jibu kwamba anaingia kama muuza viatu mule ndani aone kama atafanikiwa, akishindwa basi bwana. Saidi alipiga hatua 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10 akafika getini na kugusa switch ya kengele. Na akasikia huko ndani grrr, grrr, yani huko ndani ya geti, na moyo ukampiga pa. Ebana, basi ndo hivi ninavyokaribisha katika sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi inayokwenda kwa jina la Ndani ya Geti. Ndani ya geti kuna vitu gani huko ndani? Aisee, kuna mambo ya ajabu kweli kweli, na itakuwa ni burudani kweli kweli kuendelea kufuatilia mambo yanayopatikana ndani ya geti hilo, ambalo kijana mtukutu yupo getini tayari na ameshapiga kengele ili kuingia huko ndani ya geti, ambako mzee kashampa dondoo kadhaa kwamba huko ndani kuna vitu na mizigo ya haja kweli kweli. Jamaa atapambana vipi na mambo yaliyo ndani ya geti? Ameshajitoa kimasomaso, lengo likiwa ni kumfuata binti Zakia, ukiachilia mbali kwamba tayari ameshaahidiwa 100,000 na rafiki yake kwamba akifanikiwa kumpata binti huyo basi atapewa shilingi 100,000. I say. Basi mtunzi wa simulizi Agen Bellis unampata kupitia nambari 0675 826 703, Huyu bwana ndo aliyetunga ile simulizi inayokwenda kwa jina la Kibaka Mtaalamu. Kama hujaipata basi hakikisha unaipata, lakini ndiye aliyetunga simulizi inayokwenda kwa jina la Shanga za Birthday ni huyu bwana anayekwenda kwa jina la Agen Bells. Leo hii tuko naye katika simulizi kali inayokwenda kwa jina la Ndani ya Geti. Ni simulizi moja tamu kweli kweli ya mapenzi, maana mchezo unaokwenda kuchezwa hapa ni wa hatari kweli kweli. Mimi ni director wenu kama kawaida, nyuma ya mic kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment nawakilisha, na simulizi utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini usisahau pia kwamba utaipata yote na kwa haraka kabisa ndani ya SmixApp bila kusubiri. Yani huko unakuwa unaipata ki VIP, yani kibosi zaidi. Bana ndio. Basi twende pamoja ndani ya sehemu hii hapa ya kwanza. Ndo kwanza tunaianza simulizi ya Ndani ya Geti, simulizi ya mapenzi iliyojaa komedi za kutosha. Maana panapokuwa marafiki wawili wanashinda kwenye mapenzi waga inakuwa ni burudani siku zote. Yaani simulizi haipishani sana na ile Bora Ungesema iliyokuwa imeandikwa na Heri Mpili. Kama hujapata bahati sikilize. Ni simulizi ya mapenzi lakini iliyojaa comedy, lakini mwisho wa siku inakuwa ni bonge moja la action movie. Yaani Bora Ungesema brother. Bana ndio. Basi twende pamoja ndani ya sehemu ya kwanza tunaendelea. Jamaa alikuwa ameshapiga kengele na alisikia ikilia huko ndani ya geti, ambayo hiyo ndo simulizi yetu ndani ya geti. Bana, aliogopa akatamani kukimbia na ndipo akasikia geti likifunguliwa. Kutazama hivi ni mtoto mdogo kabisa wa kiume aliyekuwa ameshikilia firimbi mkono wa kushoto. Shikamoo. Maraba, samani, ninamkuta nani huko ndani? Saidi aliuliza. Mama, alijibu mvulana huyo. Mtaalamu aliingia ndani ya geti kwa kiogopa ogopa hivi. Mkononi alishikilia viatu na ndo vilikuwa mtetezi wake, ili akiulizwa kilichomleta basi ajibu kwamba anauza viatu. Hata hivyo mtaalamu alipofika ndani, kijana yule mdogo alirudisha geti lake na ndipo mtaalamu alipozama ndani. Kiukweli kila alichokuwa ameambiwa na yule mzee ni kama vile alikikuta, maana alishangaa anakutana na wanawake wanne wa nguvu wakiwa wanafanya usafi mule ndani. Mmoja aliyekuwa na umri kati ya miaka 28 hadi 30 alikuwa ameinama anafua nguo. Wa pili aliyekuwa na umri kati ya 23 na 25 alikuwa anapalilia maua. Watatu alikuwa ni Zakia ambaye alikuwa anafagia fagia pale chini kwa chelewa. Alikuwa amevaa kwa nidhamu nguo iliyokuwa imefika mpaka miguuni, alafu alimgeuzia macho Saidi huku akirembua. Wanne alikuwa ni bonge la mama mwenye umri kati ya miaka 38 na 40. Alikuwa ni mnene mwenye makario makubwa na alikuwa akifuta vioo huku akiwa amepanda juu ya sturi. Duh, alisema jamaa huku denda ukiwa unamtoka kwa kila mwanamke aliyekuwa anamtazama pale ndani. Saidi alikodoa macho mbele kama vile yule mzee alitabiri. Yaani mama wa Kiarabu kabisa alikuwa ameketi chini ya mnazi bila kuogopa kudondokewa na nazi kutoka juu. Mama huyo alikuwa akitabasamu kwa kijitikisa tikisa na kuchezea simu yake. Jamani, habari za asubuhi, alisalimia, lakini hakuna hata mmoja aliyeitikia ila walimgeukia mama bosi wao kwanza. Shikamoo mama, aliamkia Saidi, na ndipo bi mkubwa akainua macho na kumtazama. Marahaba, alisema mama huyo. Saidi alisogea karibu na mama yule akamuomba radhi. Samani mama, nimeingia katika himaya yako. Mimi ni mfanyabiashara nauza viatu kwa kutembeza katika nyumba za watu. Kama utahitaji unaweza kuniungisha, alisema. Mama Mwarabu alimtazama tu bila kujibu chochote na ndipo akapata jibu kwamba yule mama hana utani kabisa. Ghafla mtaalamu alisikia kitu kimemdondokea kichwani, akashtuka na kupeleka mkono kichwani akatoa kitu hicho. Yaani alipokitoa tu hivi alikitazama na kukutana na ganda la ndizi mbivu. Watu wote pale ndani walicheka, ikabidi jamaa ainue uso kutazama juu gorofani ili ajue ni nani aliyemdondoshea lile ganda. Kitendo cha kuinua uso tu hivi kidogo kijana huyo angezimia. Hakuamini kiukweli, pale juu ya gorofa kulikuwa na mtoto mrembo aliyekuwa anacheka baada ya kudondosha ganda lile. Alicheka kweli kweli. Saidi na mtoto huyo aligongana macho uso kwa uso na mtoto huyo ambaye alikuwa ni mzuri mno, mwenye asili ya Kipemba. Yaani Mwarabu sio Mwarabu, Mpare sio Mpare, Muhaya sio Muhaya, Wachaga hapana, Wanyakyusa weka pembeni, Masai ndo hapana kabisa, Mumburu sio Mumburu, au mwite Mburu lakini hapana, Mzaramo sio Mzaramo, Mbena si Mbena, yani Muha hapana, hata sio Muha.
Unywele mrefu ulishuka mpaka mgongoni, halafu alikuwa ana macho makali na pua ndefu kidogo. Yaani hadi mtaalam alidondosha kifurushi cha viatu akawa anamshangaa tu. Halafu mtoto huyo alimnyoshea mkono ishara ya kumuita. Saidi akabaki mdomo wazi. Moyoni alitamani amfuate, ila alimwogopa mama yake, akahisi kwamba sio vyema, anaweza kujitafutia matatizo. Na mbaya zaidi alisahau kilichomleta ni kumtafuta Zakia ili apate 100,000 yake. Saidi alibaki amedua macho akiinua juu akiwa anamtazama malaika huyo aliyeonesha ana miaka kati ya 18 mpaka 20 pekee. Mungu wangu, huyu ni mtu ama? Aliuliza kwa mshangao, halafu akayakumbuka maneno ya yule mzee pale nje ya geti ambaye alikuwa anasema hivi: juu gorofani upande wa nyuma kule kuna ua. Nipe buku hapo, alisema mzee yule akinyosha mkono. Kumbe maelezo yote hayo yeye alikuwa yupo kazini mwamba huyo. Unajua kijana alishangaa sana, maana aligundua ua alilokuwa anaambiwa sio ua mmea, bali ilikuwa ni ua binadamu. Do, aps. Alishusha pumzi, wote wakabaki wanamshangaa. Sasa si uje na kuita muda wote unaogopa nini? Ilitoka sauti kinanda juu gorofani. Saidi mwenyewe aliogopa. Alimgeukia Manza na kumtazama kwa jicho lilokuwa linatoa maelezo kwamba niende au nisiende. Lakini yule mama alicheka tu kama ilivyokuwa kawaida yake. Kijana wangu, mama wa Kipemba aliita. Na mama. Saidi aliitikia kwa nidhamu. Nenda kamsikilize mwanangu huko juu. Huenda akawa anahitaji viatu, alisema mama huyo kwa kujiamini, lakini bado Saidi aliogopa. Eh? Aliuliza. Nenda kamsikilize mwanangu, alisema mama. Kwa uoga Saidi aliinama na kuokota viatu vyake alivyokuwa amedondosha chini, halafu akainuka na kumtazama mama ambaye muda wote alikuwa anamtazama Saidi. Ngazi ziko upande gani? Saidi aliuliza. Zunguka hivi. Mama alielekeza kwa mkono na Saidi akatembea kwa uoga kuelekea pande hizo alizoambiwa kwamba kulikuwa kuna ngazi. Akilini mwake alihofia sana, akihisi labda wanataka kumfanyia kitu mbaya, lakini kiume alijitia nguvu na moyo. Ngoja niende, liwalo na liwe, alijisemea na kuanza kupanda ngazi. Mtaalamu alipanda mpaka pale gorofani na kumkuta binti akiwa anamsubiria huku akiziweka nywele zake vizuri, na ndipo alipompa salamu. Salamu alaikum, alisalimia Saidi. Alaikum salam. Mbona mwoga hivi? Aliuliza yule binti. Saidi alitabasamu na kufuta jasho, alafu akaweka mizigo chini. Hamna, sio woga. Hizi nyumba mpaka ma CCTV kamera hatuziamini kabisa yani, alisema vile. Usijali, kuna kiatu chekundu nimeona umekishika hapo, kiko wapi? Aliuliza binti huyo. Saidi alikagua katika mzigo ule na kuvitoa viatu vyekundu njozi mbili. Kipi kati ya hivi? Aliuliza. Hiki hapa, binti alisema na kuchagua kimoja, akakichukua na kuanza kukagua, kikampendeza kweli kweli. Wow, hiki kizuri sana. Ni shilingi ngapi? Aliuliza. Hicho nipe 22 tunakuachia dada, alisema mtaalamu na kuanza kuyazoea mazingira. Alafu wewe, binti aliongea, usinitajie bei kubwa kwa kuwa unaona katika nyumba nzuri hivi. Taja bei ya ukweli, usinionee. Hiyo ndo bei hiyo. Kwani wewe unanipa shilingi ngapi? Aliuliza. Nitakupa 20, alisema binti, yani alishuka shilingi 2000 pekee. Du, utakuwa umeniua. Basi sawa, toa hela yako. Ghafla walisikia sauti ya mama kule chini ikiita, Nuru. Mama alifoka na yule binti aligeuza uso akiangalia chini mama alipokuwa. Abe, alisema. Muda umeisha, aondoke, mimi sitaki kesi na babako hapa. Alifoka sana mama huyo. Yani hawa. Binti alizungumza kwa hasira, alafu akatoka pale na kufungua chumba, na ndipo akatoka na noti mbili za shilingi 10,000 na kumkabidhi Saidi. Yani hata kujipima kiatu hajajipima. Kiatu chenyewe Saidi alikinunua kwa shilingi 6,000 tu kule Kariakoo. Yani alifurahi kweli kweli. Asante sana dadangu, alisema Saidi. Usijali, wewe unapita mara moja moja huku kwetu, maana huwaga mwingi humu ndani nyinyi. Saidi alitabasamu. Usijali, tutakuja tu, alisema. Alikusanya kila kilichokuwa chake akashuka gorofani na kuaga, alafu akaondoka mazima. Saidi alifika nje ya geti na hakuamini. Alichanganyikiwa na alisimama getini huku akiwaza sana. Yaani kumbe ndani ya ile geti kuna ua lisilokuwa la kawaida. Da! Yaani ningempata yule demu, ningemramba mwili mzima mamae, alijisemea kijana huyo kwa kujiamini kweli kweli. Ah, ni hatari sana. Ila kuwapata Wapemba ni kisanga.
Alijikatia tamaa kijana huyo halafu akaondoka zake. Kijana Saidi alikuwa na oda za viatu kwa baadhi ya watu huko Mbopo, hivyo alijitahidi kupeleka ili awasambazie. Lakini pia pesa aliyokuwa ameingiza kule gorofani ni nyingi sana kwa maisha ya Mtanzania. Hakika ni shida. Alipagawa kweli kweli na mtoto wa Kipemba. Jioni jioni alifunga biashara yake na akarudisha viatu nyumbani, kisha akaoga na kutembea kijiweni. Alimkuta Biora mshikaji wake wa karibu kabisa akiwa anakula muhindi wa kuchoma, akampa tano na kuketi. Abiora alivunja muhindi akampatia Saidi halafu akaanza story. Saidi akasema, mzee baba, naomba namba za Kia, jana nilisahau kuichukua ise. Abiora akajibu, du, nishaifuta mani. Saidi akasema, ah, sasa mbona zingua mani? Abiora akajibu, sijazingua, fanya mchakato kaichukue mwenyewe. Tena ndo itakuwa rahisi sana kumtongoza. Sianze kuuliza kwamba namba akakupa nani. Saidi akajibu, sio mbaya, na kuaminia bosi. Kichwani mwa Saidi alikuwa anataka muoneshe Abiora kwamba yeye ni kidume, lakini sasa hata alipofika kule kwa kina Zakia hakuweza kuongea naye, badala yake alimtamani binti mwingine kabisa. Kila mara Saidi alikuwa akicheka hasa alipokuwa anamkumbuka yule mzee aliyemwambia kwamba Zakia anaitwa Marage ya Mbeya. Sasa Marage ya Mbeya ndo amemsumbua sana mshikaji wangu hivi jamani, alijiuliza akiwa amelala zake kitandani. Baada ya siku 5, Saidi alikuwa katika harakati zake maeneo ya Flamingo, karibu kabisa na Madale, ambapo mtaalamu aliingia mtaa mmoja kuliko kuwa na soko mjinga hivi, akiwa anatembeza viatu mdogo mdogo. Hata hivyo, kwa mbali aliona gari nyeupe iliyokuwa imetokea katika chocho moja, na ndipo mwamba akasimama na kuipisha ile gari asije kagongwa bure. Gari ile ilipaki mbele yake na dereva alishusha kioo na kumtazama kijana usoni. Habari yako kijana? Aliuliza dereva. Fresh fresh, alisema Saidi na kumsikiliza kwa makini. Bwana, samahani sana, mimi naelekea sehemu moja hivi inaitwa Mkoroshini, sasa sielewi ni wapi, hebu nielekeze. Ah bro, nipe lift, naenda huko na mimi, tutafika tu nitakuonyesha. Ah basi mia. Dereva alifungua mlango na jamaa akazama ndani ya gari huku akipakata begi la viatu vyake. Ilikuwa ni majira ya saa 10 jioni, walitembea kwa mwendo haraka haraka kidogo akafika Mkoroshini. Hapa ndo Mkoroshini bro, alisema jamaa hivyo, dereva akapaki gari pembeni. Ah, poa poa mzee, ngoja nimpigie mtu fulani hapa nipokee. Poa. Mshikaji alifungua mlango na kushuka, ila kabla hajarudisha mlango hivi alisikia sauti ya jamaa ikisema, nipo Mkoroshini hapa. Njia Mbopo ni ipi tena? Okay, niulize Mbopo halafu unashuka Pangaboye. Haya poa, alisema dereva huyo, ikabidi Saidi amsaidie. Kwani unaelekea wapi brother? Ah, kuna mzee mmoja ameniajiri katika kampuni yake, ameniambia kwamba nikamchukua mtoto wake nimpeleke mjini mara moja. Anaishi maeneo sijui ya Mboko, sijui Pangaboi. Sasa yani kanichosha kishenzi yani. Anaitwa nani huyo mzee? Arfani, ila wengi wanamuita Mpemba, mwenye asili ya Kiarabu hivi. Mpemba? Saidi aliuliza kwa mshtuko. Ya, vipi unamfahamu? Bro, yani nakupeleka hadi home usinilipe hata mia mamae, alisema kwa furaha kijana Saidi na kukwea ndani ya ndinga. Alikuwa na furaha isiyokuwa na kifani. Kila alipokumbuka kwamba kuna ua kule ndani ya geti alitamani hata akalitazame tu. Walianza safari, kazi yake ilikuwa ni kumwelezea tu huyo binti. Bro, mimi usinishushe nje ya geti. Nataka niingie mpaka ndani ya geti, kuna demo mkali mle ndani bro. Yaani mzuri, kuna deki, nikamuone tu yani. Haina noma. Nafikiri ndio huyo ambaye naenda kumchukua. Mani, ni wa Kiarabu eti? Twenzetu. Waliongea mpaka wakafika nje ya geti. Dereva alipiga honi sana na ndipo Saidi akaona akamsaidie. Alishuka na kubinya kengele ikalia ndani. Kabla hajarudi kwenye gari, geti likafunguliwa na alipotazama hivi ni kile kisura mtoto malaika aswa. Mambo jamani, Saidi alisema kwa furaha huku akimnyoshea mkono asalimiane. Kwa dharau yule demu alimtazama juu mpaka chini huku akimkagua kama vile hakuwahi kumuona kabla. Saidi alishiwa na pozi. Kabinti kalifungua geti na gari ikazama na jamaa akasindikiza kwa nyuma. Siku hiyo hakukuta mtu nje. Siku hiyo palikuwa ni patulivu kabisa, ila tu TV ilikuwa ikiimba kaswida ndani ya nyumba ile. Samahani, mimi naitwa Isaac, nimetumwa hapa, Alisema dereva, lakini kabla hajamaliza sentensi mtoto wa kike alimzima. Alright, baba nipigia simu, tuna taarifa, ngoja kwanza nikamwage mama. Okay. Binti yule aliingia ndani na kumfuata mama yake. Mama, ndo kafika yule kijana, mimi naondoka eh. Sawa, ila mwambie baba kwamba mwahi kurudi eh. Sawa mama. Huko nje dereva Isaac na Saidi ni kama walizoeana haraka mno, walikuwa wakicheka tu ndani ya gari. Da, kadem kenyewe katakuwa ndo aka eh, alisema Isaac. Ndo kenyewe, yani man kana nikosha sana roho katoto. Ghafla mtoto alitokea, ikabidi waizime ile mada. Kasiti ya nyuma mzee baba, alisema dereva, na Saidi bila kusita alishuka na mabegi yake na kuhamia siti ya nyuma. Mtoto wa kike alipofika pale alisita. Unaitwa Nuru bila shaka eh? Aliuliza. Yes, alijibu kwa kifupi na ndipo akasogea mlango wa nyuma na kuufungua. Ah, siti ya mbele iko hapa mdogo wangu eh, alisema Isaac. Hapana, nitakaa nyuma. Okay. Nuru alizama ndani na kuketi pembeni mwa Saidi ambaye moyo ulikuwa unamdunda ti ti ti. Alichanganyikiwa na aliona anavyoenda kuzalilika, ila jina alishalijua kwamba ni Nuru. Safari ya kurudi nyuma ilianza, wakatoka nje ya geti halafu wakaanza kutembea mdogo mdogo kuelekea mkorosheni. Da, Saidi aliwaza, naanzaje sasa hapa? Alizungumza huku akiwa anaangalia mbali, na ingekuwa ana smartphone basi angetoa mfukoni azuge nayo. Safari ilisogea kimya kimya. Isaac akawasha mziki na hapo kidogo ikampa confidence zaidi kwa kujua kwamba hata kama akijibiwa vibaya basi jamaa hatosikia. Ah, wanaume tuna tabu sisi. Nuru, Saidi aliita kwa sauti ya upole na ya kinyenyekevu, lakini binti alimgeukia bila hata kuitika. Pale ni kwenu? Aliuliza swali la kizushi la kuanzia. Nuru hakumjibu, alimwangalia juu mpaka chini kama mara tatu hivi, kisha akatoa simu yake aina ya iPhone na akaanza kuichezea. Saidi aliishiwa nguvu akatulia na jasho likawa linamvuja japo AC ilikuwepo ndani ya gari ile. Baada ya hapo Saidi aliingiza mkono mfukoni na kutoa wallet kama mtu mwenye pesa sana, halafu akafungua ndani, kulikuwa na vikaratasi vidogo vidogo vingi kinyama yani. Alichomoa hapo kimoja na kumnyoshia binti bila yana. Nuru alikipokea na kukisoma, kilikuwa kina namba za simu. Kumbe huyu mwamba ana tabia ya kuweka namba za simu kwenye wallet ili akikutana na manzi ampatie kirahisi. I say, hatari kweli kweli. Nuru alicheka halafu alikichana chana na kukitupia dirishani kwa dharau kweli kweli. I say, hatari. Saidi aliishia kuguna ujanja wote mfukoni. Sasa mbona nifanyie hivyo jamani? Alisema mtaalamu. Nini? Basi nipe namba yako tutachati. Binti alicheka huku akiziba mdomo wake kwa kiganja. Namba yangu kirahisi rahisi hivyo? Huna hadhi ya kuwa na namba hii, alisema mwanamke huyo, na jamaa akabaki mdomo wazi aliyejikatia tamaa. Hakuweza kuongea tena, jasho lilimtoka, akaogopa na kusinyaa. Walifika mkorosheni. Bro, niache hapo, alisema. Isaac alisimamisha gari na jamaa akashuka huku akiwa ameumia sana moyoni mwake kwa kukaziwa na mtoto wa kike. Gari ilikuwa ikielekea mjini na alikuwa Isaac na Nuru pekee ndani ya gari lao, na binti alikuwa siti ya nyuma huku mtaalamu akiendesha. Isaac mwenyewe aliutamani ule mwanga pale ndani, hivyo alizima mziki na akaanza kuongea naye. Nuru, alisema jamaa huku akitazama kwenye kioo maalum kilichokuwa kikionyesha kilichokuwa kinaendelea siti za nyuma. Abe, binti aliitikia huku akiacha kuitazama simu na ndipo alipoinua macho kumtazama Isaac. Kumbe ndo maana, alisema mtaalamu. Ndo maana nini? Aliuliza binti. Ndo maana mzee wako aliniambia kwamba nichunge kukuongelesha. Kwa nini? Anahisi alijua kwamba sitaweza kuvumilia maana umewaka mpaka unatisha yani. Mtoto aliguna kidogo. Ndo hivyo, nilipokuona tu moyo wangu kapiga pa. Lakini samani, naongea sijui ni nini naongea. Samani sana. Alisema kijana Isaac, maana Arisi anavuka mipaka. Usijali jamani, kusifia mwenyewe mimi napenda, alisema Nuru. Ah, hapo sawa sasa. Jamaa alifurahi sana, akaendelea kumwagia misifa mtoto wa watu, na kama alikuwa na kilo 70 lazima zilifika 75 kwa misifa ile.
Safari yao iliishia Posta ambapo mzee alitaka kumfanyia surprise ya zawadi baada ya kuwa na matokeo mazuri ya chuo, maana binti yule alikuwa ametoka kumaliza elimu ya cheti katika chuo cha TIA. Hii ni zawadi yako mwanangu. Hakika umeonesha uwezo mkubwa sana wa kiwango cha ufaulu wako chuoni. Hivi nilivyokupa ni hongera tu, na nataka leo pia tule bata huku mjini na sio tu kujifunika funika tu kule mkoroshini Panga Boy, sawa? Alisema mzee kwa tabasamu. Binti hakutaka kukagua hilo box lilikuwa na nini ndani yake, ila tu alishukuru sana na kupeleka kwenye gari. Mzee yule alimchukua mwanae na kwenda katika hoteli ya kimataifa ya Kilimanjaro iliyoko pale Posta jijini Dar es Salaam. Baba, alisema binti. Naam, aliitikia mzee. Usinitumie tena kijana kama yule kuja kunichukua. Kwa nini? Ana tamaa sana. Tena anataka kunitongoza mimi. Nini? Mzee alifoka kwa hasira kweli kweli. Ndiyo. Nilisha kutongoza tu na nilimpa onyo alipokuwa anatoka huku, shetani mkubwa yule. Alifoka mzee huyo na kuvuta menyo, akachagua chakula na kuendelea kupiga stori mpaka kilipoletwa. Baadaye kidogo mzee alitoka akiwa anaongea na simu na akimwacha binti yake peke yake. Binti akiwa hana ili wala lile, lakini mzee hakurudi zaidi ya nusu saa. Nuru alichukua hatua ya kumpigia simu ili amuulize yuko wapi, lakini mzee hakupokea. Sasa kwa kuwa kabinti kalikuwa na kiburi sana, kaliinuka na kuondoka bila kuaga. Hakukumpa taarifa mtu yoyote yule, lakini malipo baba alikuwa ameshafanya. Hata hivyo kalitoka nje na kwenda kutazama gari ilipokuwa kaliikosa. Binti huyo akajua kabisa kwamba baba hayupo karibu. Hatua aliyochukua binti, alitoka kabisa nje ya hoteli na akapanda pikipiki mpaka stendi. Halmashauri ya kichwa chake ilimwambia, kwa nini leo usitesti utamu wa daladala? Ndipo binti akasogea kwenye daladala za Tegeta Nyuki, akakwea na kwenda moja kwa moja mpaka Tegeta. Alipofika Tegeta, mtoto wa kike ya kusita, ilikuwa ni mida ya saa 4 usiku. Daladala za madale zilikuwa ni chache muda huo, zilikuwa zimeshatokomea, hivyo alifanya kupanda bajaji. Bajaji ilitembea kwa mwendo wa madaha mpaka Mkoroshini. Ilikuwa na wateja wengine wa madale mwisho. Ni kuongeze shilingi ngapi unifikishe Panga Boy? Aliuliza binti. Hapana, si unaona na wateja wengine wa madale mwisho hapa. Labda tu ushuke hapa uchukue pikipiki, alisema dereva bajaji. Binti alifungua pochi akatoa noti ya shilingi 5,000 na kumpa dereva. Dereva alirudisha chenji ya shilingi 4,000 alafu safari ikaendelea. Binti alibaki kwa hasira pale chini huku akitaka kulia. Yaani mimi kweli baba ananiacha pale peke yangu? Lazima ameenda kumsaliti mama. Lilikuwa ni wazo la kwanza la binti huyo na kusogea nyuma. Sasa kwa mbali kabisa, Saidi, Abiola pamoja na Noxy ambaye alikuwa ni mwendesha bodaboda walikuwa wameketi kijiweni. Saidi akamwona mtoto yule akiwa amesimama. Oya Noxy, hebu nipe pikipiki chapu nimpeleke yule demani, alisema huku akiinuka na kudandia pikipiki. Noxy akamtupia funguo na mshikaji akaiwasha chapu na kumwahi binti. Hello Nuru, alikosea hapo. Binti aliposikia tu jina alishtuka, maana alijua kabisa kwamba hakuna mtu anamfahamu pale. Hivyo kutajwa tu jina ilibidi achunguze ni nani huyo anamuita. Aliwasha mwanga na kumulika. Yaani Saidi alitabasamu mwenyewe. Nikupeleke Panga Boy sister? Aliuliza Saidi. Hapana, wewe sitaki, labda bodaboda mwingine. Aise, Nuru alimtolea nje. Sijui jamaa ana kisirani gani na huyo manzi. Ila wahenga walisema kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwenyewe. This is ndani ya geti bana. Hivyo ndivyo tunavyoianza sehemu ya kwanza ya simulizi ndani ya geti. Kumbuka kule ndani ya geti kuna hili ua ambalo leo limetoka nje ya geti na linakutana na mtaalamu hapa. Mtaalamu anataka kulisaidia lakini lamtolea nje. Je, itakuwa ni mwisho wao kuendelea kukutana watu hawa? Na vipi mpango wa yeye kuweza kumpata Zakia ili yule bwana nani yule jamaa yake aweze kutoa 100,000 ulikuwaje? Majibu hayo tunayapata ndani ya sehemu ya pili ya simulizi na kwenda kwa jina la Ndani ya Geti. Ndani ya geti kuna mambo mengi kama ulivyoyaona, lakini mwisho wa siku yanaangukia mikononi mwa kijana Saidi. Mambo yanakuwa ni tafrani kweli kweli. Tukutane katika sehemu ya pili tuweze kujua nini ilikuwa mwisho wa Saidi na Nuru, lakini mwisho wa Saidi na Zakia. Lakini Abiora ametaka kusoma mchezo na kuahidi 100,000 kama jamaa ataweza kumchomoa Zakia na kufanya yake. Tukutane katika sehemu ya pili, mtunzi akiwa ni Agen Berries, msimuliaji ni Director Owen. Kumbuka kwamba sehemu ya pili unaipata sasa hivi free ndani ya SmixApp, lakini pia unaweza kucheck WhatsApp kupitia 0677 062 012.
Kupata mwendelezo. Asante.